Na bado tunaendelea kuku update na taarifa kutokea hapa eneo la Makulu kuhusiana na tukio la mauaji ya watu wawili kama wanavyofuatilia mitandao yetu ya kijamii. Na sasa tumefika kwenye kituo cha bodaboda ambapo Dominic Jongo alikuwa akifanya shughuli zake za bodaboda, na hapa tumekutana na rafiki yake ama jamaa yake, ndugu yake wa karibu kabisa, naye ana machache ya kuzungumza kupitia W News ya Wasafi Media. Hapa panaitwa kituo cha bodaboda Peter Fashion Makulu. Tunakwenda kupiga story na Jumanne Juma kuhusiana na sakata hili ambalo sasa hivi bado limekuwa likiumiza vichwa vya watu wengi sana. Nini sababu iliyopelekea? Japo kuna fununu kwamba ni masuala ya kimapenzi yanahusishwa, lakini je, imekuwaje kwaje na kwa nini majirani ambao wanaishi kwenye ile nyumba kubwa yenye idadi ya watu wengi wameshindwa kung'amua tukio ambalo limeweza kutokea?
Kwanza kabisa naitwa Jumanne Juma. Dominic mimi namfahamu kama ndugu yangu, na hapa ndio kijiweni palipokuwa kwake kufanya kazi naye. Kikweli tunasikitika sana, na hii issue itatuchukua muda mrefu sana, kwa sababu sisi ni watu wake wa karibu sana, kuanzia maeneo ya nyumbani mpaka hapa tunapofanyia kazi.
Sawa, na yule pengine aliyofanya tukio, maana nasikia ni washikaji wanafahamiana vizuri. Kwa upande wako unamfahamu yule jamaa?
Jamaa namjua, namfahamu, ni mtu ambaye alikuwa akiishi kiukorofi ukorofi. Yaani ni mtu ambaye unajua mimi kitu ambacho nilichokuja kukigundua na kuona, hata serikali za mitaa hizi zingekuwa zinasaidia, wanapokuwa wanapata tetesi au wanapata mtu kusikia kwamba mtu anatembea ovyo ovyo mtaani akitishia tishia watu, anatembea na silaha, ni vizuri wamfuatilie, wamweke chini, wamuulize, ikiwezekana hata wampeleke kituoni, bwana, wamuulize vizuri, wewe ni kwa nini unatembea na silaha afu nasikia unatishia tishia watu. Sasa yale kutishia watu, ubabe ubabe wake, leo hii kafanya kitendo ambacho kinahuzunisha sana sana tena sana, lakini nafikiri kama wangemdhibiti mapema kwa ule ubabe wake, sidhani kama lingeweza kutokea jambo kama hili. Kwa hiyo tunasikitika sana na familia, wana ndugu zake, watu ambao tunafanya nao kazi, kikweli inatuuma sana sana sana.
Unapozungumzia silaha, ni silaha aina gani ambayo jamaa alikuwa anatembea nayo?
Yule jamaa alikuwa anatembea na kisu kabisa, ni watu wote wanafahamu, watu wote wanafahamu ya alikuwa anatembea na kisu.
Bado kuna ukakasi, watu wanashindwa kuelewa kwamba hawa walikatwa mapanga ama walichomwa visu. Mpaka sasa hivi hatujajua ni silaha aina gani ambayo ilitumika, ndio hiyo ambayo anatembea nayo ama kuna nyingine ambayo ilitumika.
Kwa kile ambacho tulichosikia au tulisikia, ni visu ambavyo vilitumika katika mwili wa marehemu.
Na umeona mwili, si ndio?
Yeah.
Na kweli kuna hizi story ambazo ziko chini ya carpet kwamba ni tukio ambalo linahusishwa na masuala ya kimapenzi.
Bila shaka ni wivu wa mapenzi, sababu ingekuwa labda wajamaa wameenda kufanya hicho kitendo wanataka hela, sio kweli, kwa sababu aliyefariki ana mdogo wake ambaye anafunga ndoa mwezi wa 9, na yeye ndio alikuwa anahifadhi pesa. Umeona? Baada ya kuangalia kumcheki vizuri marehemu, wale kukagua vitu vingine, walikuta pesa kama jinsi zilivyokuwa walivyomkabidhi, milioni na pointi huko. Umeona? Sasa kama ingekuwa ni pesa, zile pesa tusinge zikuta, lakini moja kwa moja akili inaelekea kwamba kusema kwamba huyu mtu ilikuwa ni wivu wa kimapenzi ndio ilimpelekea haya mauaji.
Okay. Kuua watu sio jambo la mchezo, ikizingatiwa pia ni watu wawili. Unafikiri huyu jamaa atakuwa huu mchezo ameucheza mwenyewe peke yake ama kuna watu walishirikiana nao? Na bado watu wanakosa majibu. Nyumba ile ni kubwa, ina idadi ya wapangaji wengi ambao wanaishi mle. Ina maana majirani zake wakusikia jamaa akilia, akipiga kelele, bwana usifanye hivyo. Hii pengine tafsiri yake ikoje?
Inawezekana walisikia lakini wakaogopa. Inawezekana kabisa walisikia lakini wakaogopa kutoka, na kwamba alikuwa peke yake ama alikuwa na watu wengine. Kikweli mimi pia mpaka leo najiuliza, kwa sababu marehemu yule mwanaume sio rahisi kwamba kupokea lile tukio kwa ghafla na kuweza kuzidiwa nguvu mpaka kuuawa kwake. Kwa hiyo hicho kitendo mpaka leo mimi najiuliza kwamba alikuwa peke yake ama lao alikuwa na watu wengine. Huyu mwanamke ni kweli nilisikia alikuwa anasoma chuo na alimaliza, umeona. Na nyumbani kwao alikwenda, nasikia ni Mnyamwezi, sina uhakika vizuri, lakini anatokea ng'amboko ya Tabora Tabora.
Alikuwa ameomba nafasi ya kuhesabu mambo ya sensa. Umeona? Ni kweli jina lake lilitoka. Jina lake lilitoka, akapewa taarifa huko, akarudi. Umeona? Baada ya kurudi akawa ameona kwamba afikie kwa mpenzi wake ambaye ni marehemu Dominic. Sasa nashindwa kuelewa kwamba yule mpaka anatoka kule anafika Dodoma na anafikia kwa mpenzi wake, huyu mwingine alijuaje?